Israeli tarehe 24 watakwenda kusherehekea sikukuu yao kwa mara ya kwanza, sikukuu ya matarumbeta. Kwenye maandiko matakatifu Biblia kunaonyesha kwamba Mungu alikuwa anatumiaga matukio kipindi cha nyuma kufanya misheni zake duniani. Kwa mfano Pentekosti, siku Roho Mtakatifu aliposhuka, Pentekosti ni siku ya mavuno. Hii ni sherehe ambayo Wayahudi pia huwa wanasherehekea. Kwa hiyo ile siku Mungu alitumia kumimina Roho Mtakatifu duniani. Sasa kuna sikukuu moja miongoni mwa sikukuu saba au sherehe saba za Wayahudi inaitwa sherehe ya matarumbeta. Sasa hii sherehe ya matarumbeta inasemekana itasherekewa Septemba mwezi ujao tarehe 24. Sasa hii kibiblia ipo na Biblia inaonyesha kwamba Mungu aliagiza katika Torati za Musa, kitabu cha Mambo ya Walawi sura 23, 23 hadi 25. Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mwezi wa saba, sikukuu ya mwezi, mtakuwa na sikukuu ya kupumzika, ukumbusho kwa kupiga baragumu, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi yoyote ya kawaida, nanyi nitamletea Bwana sadaka kwa moto. Hili sasa ni agizo la Mungu kwa Israeli kuwa ni siku ya mapumziko, ibada takatifu na kupiga baragumu au matarumbeta. Sasa hili ni Mungu ameagiza. Kwa hiyo sherehe Wayahudi au Waisraeli walikuwa wanaisherehekea. Kwa hiyo siku wanapumzika, wanapiga matarumbeta na kumtolea Mungu sadaka kwa moto. Kitabu cha Hesabu pia 29 kinaonyesha, najaribu kuonyesha maandiko ambayo yanathibitisha hii sherehe kwamba ilikuwepo na inasemekana inaenda kupigwa kwa sasa katika mwezi wa saba, sikukuu ya kwanza. Kitabu cha Hesabu 29 mstari wa kwanza, katika mwezi wa saba siku ya kwanza ya mwezi mtakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi ya kawaida, ni siku ya kupiga tarumbeta kwenu. Sasa unaona hapa Biblia bado inasisitiza tena kwamba ni siku ya baragumu au tarumbeta au shangwe, mwito na kukumbuka. Sasa hii inaonyesha katika Agano la Kale na kwamba hii sikukuu ilikuwepo kupiga matarumbeta. Sasa katika Agano Jipya ina maana gani kwetu sisi Wakristo? Wakristo hawasherekei kama sheria, lakini wanaihusisha na unabii wa kurudi kwa Yesu Kristo, hasa kupitia kupiga tarumbeta. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi 17, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na kelele, pamoja na sauti ya malaika mkuu na tarumbeta ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sasa hapo unaona kabisa tarumbeta inahusishwa na ufufuo na kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza pia kinaonyesha sura 15 51 52. Angalieni nawaambia siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kwa kufumba na kufumbua jicho, katika tarumbeta ya mwisho, kwa maana tarumbeta italia, nao wafu watafufuliwa. Kwa hiyo hapa, watu wanajaribu kuhuisha kwetu sisi Wakristo. Kwa sababu gani? Yesu alisema kwa mtini tujifunze. Kwa hiyo mtini ni taifa la Israeli. Kwa hiyo sisi tunajifunza kwa matukio ya Israeli, ndio yanatupa picha ya unabii ambao umetabiriwa na Biblia. Kwa sasa tunakuja kugundua kama tunajifunza kutokana na mtini ni taifa la Israeli. Kwa sasa hilo tukio la matarumbeta na sikukuu ya matarumbeta Septemba 24, wapo watu wanaohisi au wanaoizania kwamba huenda ikaambatana na unyakuo, kwa sababu tarumbeta ya kipindi cha Agano la Kale ilikuwa ni tarumbeta ya mwilini inapulizwa kwa ajili ya kukumbuka na kutolea Mungu sadaka, lakini tarumbeta kwenye Agano Jipya hii ni parapanda ya ujio wa Yesu Kristo na wafu kufufuliwa, yani unyakuo na wafu kufufuliwa. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa 15, Biblia inasema malaika wa saba akapiga tarumbeta yake, kukasikika sauti kubwa mbinguni zikinena, ufalme wa dunia umekuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake. Sasa inahusishwa na kuanzishwa pia ufalme wa Mungu duniani, kitu ambacho Wakristo wanakisubiri kwenye ule utawala wa miaka 1000 ambapo Bwana Yesu Kristo atakuja kuanzisha ufalme wake na utawala wa miaka 1000. Kwa hiyo watu huenda wanahuisha. Kwangu mimi pia naweza nikakubaliana nalo, huenda, japokuwa neno la Mungu linasema hakuna mtu anayejua siku wala saa. Kwa hiyo yaweza kuwa au isio, lakini tunachoamini kwamba sherehe ya matarumbeta inakuja, iko mbele, na tunajua kweli parapanda Bwana itapigwa na wafu watafufuliwa na unyakuo utatokea. Sasa hii inahusishwa na kuanzishwa na ufalme wa Mungu duniani. Ni muhimu kuelewa kwamba Wayahudi huona hiyo sikukuu kama siku ya hukumu au mwito wa toba na mwanzo wa mwaka mpya. Wakristo hasa wanaochunguza ishara za nyakati huona kama kivuli cha siku ya kurudi kwa Kristo, ambapo tarumbeta ya mwisho italeta ufufuo na ukombozi wa kimwili. Wakati Wayahudi wao wanaona ni kama siku ya hukumu au kufanya toba na mwanzo wa mwaka mpya. Sisi Wakristo Tunaona ni kama ishara ya nyakati na kivuli cha kurudi kwa Yesu Kristo, ambako tarumbeta ya mwisho italeta ufufuo na ukombozi wa mwili. Sasa ikiwa unataka kuyajua haya, jaribu kufuatilia na kujua kwamba haya matukio yapo yanakwenda kutokea. Kwa hiyo hii ni jambo la kuwa nalo makini na kuliangalia, kwa sababu limekaa kinabii na kihistoria. Kwa hiyo ni kipindi ambacho sasa wewe kama wewe inabidi ukae tayari, sababu siku saa huijui. Kwa hiyo ni lazima ukae tayari muda wote usiouzania ambao hatujui Yesu Kristo anarudi.